Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kwanza kabisa hongera kwa hichi ambacho umekifanya, kimekuwa ni kitu cha tofauti na watu jinsi ambavyo walikuwa wanategemea. Watu walitegemea labda pengine ungefuturisha watu wakubwa, watu mastaa, lakini umefanya kitu cha tofauti, umefuturisha watoto yatima na watu wenye uhitaji. Kwa hiyo kwanza hongera.
Asante sana Sheikh Salum, tuitikie hongera. Nipo na ndugu yangu.
Asante Chief. Asante sana.
Tunashukuru sana.
Okay, lakini pia kitu cha msingi ambacho tumekisikia, mama ambaye ni mlezi wa kituo hichi amesema kwamba kuna uhitaji mkubwa ambao unahitajika hapa. Mazingira bado ya watoto wanaoishi sio mazuri, pengine wangepata nafasi ya mtu ambaye labda anataka kujitolea kusaidia, na kuna watu wengine pengine ambao labda wanatazama, wapo hawapo Tanzania, wapo nje ya Tanzania na wangependa kusaidia, labda wanaweza wakaufikisha huo msaada wao kwa njia gani?
Mimi nafikiri Sheikh Salum utanisaidia kutaja namba ya simu ya mama kwa yoyote ambaye anahitaji, anataka kusaidia, kupiga simu au kutuma chochote kama yuko ndani ya nchi, nje ya nchi. Naomba mchukue namba ya simu ya mama muiweke. Sisi ni kama wageni tumekaribishwa. Kwa hiyo ukishachukua simu ya mama, yoyote mwenye uwezo, mwenye nafasi, basi apige namba hiyo hapo chini. Naomba uiweke namba ya mama ambaye ndo anajua mahitaji ya watoto. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wenye moyo, wenye nafasi, watu ambao mna kidogo mlichokuwa nacho, ambao mnaona katika familia zenu ni ziada, basi kileteni hapa. Mama yuko tayari muda wote kupokea.
Okay, na pengine Mwijaku tungependa tuzungumzie kidogo kuhusiana na ile tweet ambayo alikuwa ameitweet Roma kwenye ukurasa wake wa Twitter akisema kwamba watu wanafuturisha watu ambao wana majina, watu wenye followers wengi, ili mwisho wa siku watakapostiwa waweze kuonekana zaidi. Lakini wewe kama Mwijaku, hili hapa unalizungumzia katika mtazamo upi? Kwa sababu tunaona kuna watu wengine wamekuwa wakimtetea Roma, lakini wengine wamekuwa wakienda against Roma. Wewe kama Mwijaku una lipi la kusema kuhusiana na issue hiyo?
Mimi namuunga mkono Roma kwa sababu ni kweli sasa hivi watu wengine wanafuturisha kwa ajili ya show off, wengine wanafuturisha kupata followers. Mimi nimefuturisha watoto wajue hata Instagram wao. Hakuna mtu mwenye Twitter, hakuna mtu mwenye Instagram. Wote nimewashinda mimi followers. Lakini tumefuturu, mimi ndo nimefurahi. So wao wamefurahi, mimi nimefurahi, tumeombeana dua. Mimi nimekuwa miongoni mwa familia yao. Kwa hiyo watu wajifunze, unapoenda kufuturisha usiwe na nia nyingine. Mimi ningeweza kumshawishi Bwana Salum, hapana, tuwachukue watoto 10 tuwapeleke Hayati Serena. Serena pale tunakaa, tunachukua na celebrity tunakaa nao, nikiwaita watakuja, tutapiga selfie pale nini, tunafuturu yeshe. Lakini tukasema hapana, sisi watoto wa Kiislamu hatukulelewa hivyo, tuwafate watoto nyumbani kwao. Mwanzo kulikuwa na wazo kuwachukua kuwapeleka nyumbani tunapokaa, tukasema hapana, watu kwetu waje kuangalia nini? Tuje hapa tule nao, tujue hasa asli mahitaji yao. Ndio tumekuja na tukakaa chini tumefuturu. Hili ndio lilikuwa kusudio letu, kwa sababu kwa hiyo mtu unafuturisha watu wenye uhitaji, lakini sio unafuturisha mtu asema anaanza kwambia bagia hii imekosa nyama, bagia imekosa iliki, hii bagia imekosa uwali, umekosa chumvi, yaani mtu anakosoa kosoa kwa sababu anavyo viada vingi. Lakini hawa watoto hata kama kitu kingekuwa kina sukari wangesema kitamu, kwa sababu wana uhitaji. Kwa hiyo tujifunze kwenda kufuturisha sehemu za uhitaji. Kwa hiyo wale wote ambao mimi namuunga mkono Roma, Roma simame na Mungu atakulipa kwa hilo unalolifanya. Mungu atamlipa Roma.
Okay, na la pengine labda Mwijaku, una kipi cha kuambia Waislamu kwenye hili 10 la mwisho ambalo limebakia kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani?
Mimi nawaambia Waislamu, inshallah biidhnillahi tujitolee unachotoa na ima tusimame usiku tufanye ibada. Wewe una mke, una wadogo zako, una kaka zako, kaa nao. Simameni kisimamo, fanyeni ibada, swalini, fanyeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atawalipa.
Okay, asante kwa time yako.
Nashukuru sana.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.